Kama mulivyosikia kupitia vyombo vya habari pia mitandao ya kijamii kwamba siku ya tatu ya tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2020, Association Moba Tuendelee ilikuwa na ziara katika lengo tatu kwenye miji mitatu, ile ya kuwakabua watu wasiojiweza, yani vipofu na vilema, vifaa vyao, kutembelea senta za afya na pia kuandikisha wanafunzi. Kwa hiyo vipofu na vilema wanaopatikana kwenye miji hiyo tatu, Kala, Nkumbula pia Ponde, walipata msaada kutoka kwenye Association Moba Tuendelee MT, msaada wa vikwembe, masufuria, pia pantalon chemise kwa wababa. Wakati huo huo, dada mmoja mkaaji wa Kala ambaye ni kiwete alifaidika kupata godoro la kulalia pia na vifaa vingine vya kumsaidia kama vile vyungu na mavazi. Association Moba Tuendelee inakuomba usikia wamoja waliofaidika vitu hivyo wakishuhudia kwenye televisheni yako.
Furahi sana sana na pole sana, na Mungu azidi kumibariki kwa sababu na turu ingine mpitemo hivi hivi. Mungu amisaidie sana. Wale watu waliweza kutukumbuka, nabo Mungu ababariki na bazidishe tena mapendo, watume mapendo izidi kuendelea.
Ona furaha jana, Mungu amebariki, mnanipokeza sikuwa na kitu.
Bale benkukumbuka fasi yote yenye be kutoka na bambia je?
Takuwa nakwambia Mungu awabariki.
Kwa kuwa Association Moba Tuendelee MT inasaidia watu katika hali yao tofauti, ilipata fursa ya kutembelea senta ya afya ya Kala huko ambako iligundua mtoto mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 15 ambaye anahitajika kufanyiwa upasuaji kwa ugonjwa wake wa muda mrefu wa hernia. Lakini kufatana na hali ya maisha ya familia ya mtoto huyo, jambo hilo alijafanyika bado. Sasa hivi ni miezi mitatu, kwa sababu mtafahamu kwamba kwanza mtoto huyo ana tatizo la utapiamlo, yani malisho mabaya au katika lugha la Kimombo malnutrition. Kwa hiyo Association Moba Tuendelee inaomba kwa watu wa moyo mwema ili kuweza kuwakumbuka wanyonge hao walioko tarafani Moba. Daktari tuliyemuhoji kwenye senta hii ya afya alikuwa na hii ya kusema kufuatana na magonjwa ya muda mrefu ya mtoto huyo.
Ndio, tunashukuru kwanza Association Moba Tuendelee kufika hapa kwetu ku Centre de Reference Fatima ya Kala juu ya kuangalia ba vulnerable. Mais actuellement kila mtu tukisema vulnerable, kila mtu iko vulnerable. Mais tuko na ba plus vulnerable, tuko na deka. Kuko kamwa ya pediatrie ni mtoto âgé de 15 ni waponde iko na problème ya cryptorchidie. Donc c'est un cas qu'on peut opérer pour que matesticule iko baladere iko inapanda, il faut kuopérer juu ya kushusha ile matesticule na kufunga ile tundu pale penye kwa pitia. Alors vu son état, kwanza premièrement ni malnutri, il faut kwanza awe réanimé apate ma nini ma état nutritionnel yake irudie iwe sawa. Après ndio pale famille nayo comme impossibilité ya kusema iuze hata madawa juu ya kufanya hata problème yake ya nutrition, kula tu ni difficulté mnene, maake ni cas yenyeko pale yenyeko en souffrance. Et puis tuko na cas ingine médecine interne, ni cas ya Mpete Kazeba, ni adulte, maake ni cas yenyesha kwa au moins na un mois et demi alifike kwa maproblème mingi mingi, alikia na maepistaxis, mnakuwa mapali, mnakuwa problème cardiaque et actuellement iko sous entité. Ni mtu mwenye alisha kuconsommer naye madawa mingi na anafika mpaka mwimpossibilité ya kufanya nini, ya kuendelea na matunzo yake, inasumbuka sana, hata mwaye ya kula hana tena, famille nayo inaanza kuchoka. Yu mtu anafanya un mois et demi kwa hospitali, mamwaye yote nafanya nini, inamuisha. Maana kukikua ule mtu wa moyo mwema juu ya kujitolea, ule mtoto vraiment anawezi kukua récupéré. Bon, kwa kwetu kweli tunawezi sema bale batu ya bonne volonté bajikaze sana kusaidia juu batu bengi beko akufa ni juu ya kukosa msaada. Magonjwa iko pale inaweza kutunzwa. Sasa Hakuna msaada, hata kukula nini, vyote vinakuwa ni problème. Ndio maana unakutana wengine wanakufa juu ya kukosa msaada.
Vile vile Association Moba Tuendelee mwaka huu itasaidia wanafunzi wawili kwa kuwalipia ada yao ya masomo, mmoja akiwa mkaaji wa Kala akiwa wa somo la sita la kisekondari na mwingine akiwa mkaaji wa hapa Kirungu, yeye huyu ameanza somo la kwanza la kisekondari, na huku wanafunzi wengine wengi wakiwa wanahitaji msaada wa AMT ili waendeleshe masomo yao walioacha kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Moyo wa huruma ikuguse wewe popote ulipo, ili msaada wako kupitia AMT upaguse machozi ya hawa wasiojiweza wanyonge tarafani yako ya Moba. Nikiripoti toka Moba kwa niaba ya AMT, Boniface Mutanda.